Habari zenu jamani, siitikieni jamani, nauliza hali, habari zenu.
Nzuri.
Mwana sasa mambo kama hivyo. Sasa nataka niulize kitu kimoja, hivi nyinyi ni madaktari au wanaita wanafunzi?
Ah, marubani.
Kula chuma hicho, umeelewa hiyo? Kwa hiyo mimi katika enzi zangu mimi za utoto na shule secondary school primary ilikuwa na ndoto kama hizo za kuwa rubani, lakini sasa nimekuwa air certificate Air Force, narusha ndege kwenye simu hivyo, aviator, si aviator, aviola eh? Ni aviator, yeah, exactly, fantastic four.
Mbona mwelewe?
Ah, tuache yote. Wa, hivi wewe ni dadako,
Ah
shoga yako?
ah.
Ah, sasa nani kila kitu? Nani sasa wewe, nani yako?
Babu yangu.
Amefanana, shida yeye mweupe wewe mwekundu. Sasa
Karibu sana kwenye kibaraza Upendo.
Asante. Pazuri.
Naamini utapafurahia tu. Maana kipindi unanipigia simu nilikwambia moja kwa moja ufike hapa. Japo ilikuwa ni ngumu, lakini ulifika.
Nashukuru sana kwa sababu sikutarajia kama utakubali kuonana na mimi. Unajua wewe ni kijana mzuri sana. Handsome boy. Kwa mwanamke yeyote utakayekutana na yeye, lazima atatamani awe na wewe. Pia wewe ni mkarimu sana. Unajua siku ile usingetokea, sijui wale walevi wangenifanya nini.
Mimi niseme tu asante. Ni kweli kufanya vile ni wajibu wangu. Kwa yoyote aliyekuwa na shida, basi ni wajibu wangu kumsaidia. Kwa sababu uwezo ninao kukusaidia, kwa nini nisikusaidie?
Ni kweli. Pia kama hutojali, nilikuwa na ombi moja tu. Mimi nahitaji kuwa na wewe.
Kuwa na mimi kivipi?
Mimi nataka niwe nawe kimahusiano.
Mimi nimemuelewa mtoto mzuri, Mchina sio Muhindi, Mexico. Nimemuelewa Lingi. Nimempenda from my heart. This love huyu.
Yaani we kaka, hebu jitizame juu mpaka chini.
Ndio.
Kunitongoza mimi? Yaani we mwenda azimu hasa we.
Kwanza nikwambie kitu kimoja, ukuwe na ushushuke hivi. Usipokubali kutongozwa na mimi, akutongoze nani? Basi atakutongoza babako.
What?
Wangapi?
Unasemaje?
Si utaki kutongozwa na mimi, saa kutongoza nani?
Hivi yaani wewe kama kichwa kibovu, mimi kichwa kibovu kuliko wewe. Subiri nikuoneshe.
Ah, Maina. Wewe mlevi anakufanyisha upaniki kama hivyo kuharibu CV yako. Hem, tuondoke bwana. Naye mtu muondoke.
Najua ni ngumu sana kwa mwanamke kujieleza hisia zake, lakini nimeshindwa kujizuia.
Unajua mimi sijazoea hayo mambo. Na hapa unavyoniona nimetunza uvulana wangu mpaka sasa hivi. Yaani sina mwanamke hata mmoja. Yaani sijui hata nianzie wapi kusema la kweli.
Ni kweli, lazima useme ni ghafla kwa sababu kwanza ni ajabu kwa mwanamke kujieleza hisia zake.
Ni wachache sana. Lakini inatokea tu kama ukivutiwa na mtu. Nimeshindwa kujizuia.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nina ombi moja tu kwako kwa mawili. Naomba unitunze.
Kuhusu matunzo tu, nitakutunza. Nitajitahidi kugharamikia.
Naomba huu moyo wangu nitapokupa usiniumize kwa gharama yoyote ile na kupetiwa petiwa. Alafu cha pili sasa, mimi mwenzio sina chochote hapa mfukoni. Yaani nahitaji matunzo. Ni hivyo tu. Kama utaweza basi nimekufungulia moyo wangu.
Kuwa na amani na kuahidi hutakuja kujuta kunijua.
Sawa, maana mimi najua moyo wangu mwepesi. Tena alafu kama karatasi.
Wala usijali kwa hilo. Mimi sijakupenda eti kisa una hela wala huna hela. Hiyo haijalishi kwangu. Mimi nimekupenda wewe kama ulivyo. Kuhusu kujaliwa tu kuhudumiwa, mimi nitakutunza.
Sawa. Yaani
Unajua wewe handsome boy. Unaona hizi ndevu?
mpaka naona aibu yani.
Asante. Haya, mimi nisikuchoshe. Kuahidi hutojutia kunijua mimi.
Ndevu tena navyovishika.
Yeah! Wewe mwaga kule mke wangu naye. Okay. Za good night. Za asubuhi.
Mbaya.
Baba yake nini?
Umetoka wapi?
Hmm?
Umetoka wapi?
Mimi?
Ndio naangalia huko unakonionyesha. Umetoka wapi?
Mbinguni. Kwa baba.
Hivi mume wangu utaacha lini mambo ya kulewa wewe?
Wewe sikiliza.
Nakuuliza wewe, utaacha lini mambo ya kulewa?
Tuache yote haya. Umepika?
Umeacha nini mpaka ukute nimepika? Au nipike hewa au nipike mawe humo ndani mimi?
Pika gesi. Wewe, nisikie kitu kimoja. Sawa? Mimi nani?
Mume wangu.
Nani?
Mume wangu.
Umeongea neno zuri sana. Sikia ngombe kitu kimoja. Kama mimi ni mumeo, tumeoana, tumeolewana, cha kufanya hivi? Wewe ukishaona mimi kama mume sijapika, kitu cha kwenda kuuza kipo.
Kipi hicho mume wangu?
Ehe. Wewe ulipozaliwa ukiwa unakuna nazi pale unakuwa unakalia nini?
Kibao.
Kibao.
Nakalia kibao ndio.
Unakuwa unakalia nini?
Ina maana kumchukia rafiki yangu ukaona haitoshi, unichukie na mimi kwa kunimwagia maji.
Samahani, bahati mbaya tu, wala sijakusudia kukumwagia maji.
Asante sana.
Alafu.
Wewe ushaelewa, sife uelewi. Unachokalia wewe.
Nimekusikia au sijakufahamu vizuri?
Kauze ili tupate kula ubwabwa humu ndani. Wengi.
Yemwe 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 yemwe.
Kumekucha.
Ewe ngosha kubado kusukudwe.
We, ngosha mwenyewe, shika kalamu yako, umesikia? Wewe nishakwambia hapa kuna cha ngosha wala nini hapa. Nimekwambia kauze mtandao huo mtasbii, kauze ili tuje kula humu ndani.
Haitoshi kunivunjia heshima au sio?
Haitoshi kunivunjia heshima nasema. Kila siku wewe mlevi, kila siku wewe mlevi. Utaacha lini wewe ulevi?
We.
Licha na kulewa kote unakaa kunitusi mimi? Unakaa kunitusi mimi nakuuliza?
Nimekwambia nipishe. Na ole wako. Usipoenda kuuza mtasbihi wako ukaja na pesa humu ndani. Wanaume tupo wengi huko nje, kauze. Wewe nisikie nikwambie kitu kimoja, sawa?
Kwenda bwana we.
We. Da. Usipokuja na hela humu ndani, usirudi humu.
Yaani ningekuwa na gani ningekupamia ukafa wewe. Wewe ngosha, nyano kwa lufindo lyako. Ngoja nikukute huko huko ndani.
Basi ndio hivyo, mimi ndimuonesha yule. Tena ndimuonesha.
Sema naye Maira mkorofi bwana.
Mie tena sio mkorofi tu. Ndimuonesha vizuri.
Kwa hiyo kuna pale ungepigana ningekuta vile vingu vingu vinaingia.
Hivyo hivyo unavyosema.
Ah. Una lolote. Bwana hata ningekuacha pale afu nikaona unafanya nini.
Huyo mie, wewe acha tu. Nende mpiga vizuri nikamkomesha ule ulevi wake.
Sema sawa. Kesho naingia shule saa ngapi?
Ah, kesho mpaka nimalize kazi zangu. Si unajua tena uondoke nyumbani mara ufagie, ufute, upike.
Umeanza. Sawa. Kwa hiyo nikusubiri au vipi? Si unajua naweza nikakaa sana pale na watu wakanichora.
Maria.
Oa, lete kodi.
Nigei.
Oa, salama?
Oya. Amani kabisa.
Sije kanjazia nzi mwanangu.
Usijali mwanangu, kwa amani kabisa.
Au vipi? Poa. Sema nini?
Eh.
Futika mwanangu.
Poa fresh usiwaze.
Ya wewe vipi, mbona hapa? Hapo ndo shule? Eh? Na huyu ni nani?
Hamna kaka, huyu rafiki yangu tunagana tu.
Wewe nilikwambia vipi tabia na kucheza na wanaume?
Wewe mwanafunzi mwenzangu kaka.
Mazoea na watoto wa kiume nilikwambia sitaki.
Ila kaka na wewe umezidi.
Sasa mbona unakuwa mkaidi wewe?
Ila kakaangu na wewe umezidi. Mpaka huyu mwanafunzi mwenzangu.
Sita. Kwani sio mwanamume huyu? Kwani sio mtoto wa kiume huyu? Alafu wewe vipi?
Poa.
Mbona vipi unaona ushikaji na mdogo wangu alafu mtoto wa kike wa kiume vipi, ana urafiki gani? Au pana kitu gani kinachoendelea hapa?
Amna, huyu nasoma naye pamoja, tatizo ndo maana.
Kwa hiyo hujaona watu wote mpaka ufanye rafiki huyu? Au kuna washikaji wa kiume huko kafanya rafiki?
Ni mwanafunzi mwenzake tu, lakini hata hivyo bro umetuelewa vibaya tu.
Sio kuelewa vibaya hapo, usijifanye wewe janja janja, unaelewa? Hakuna mazoea ya watoto wa kike na wa kiume. Sio unafahamu vizuri? Nakwambia tena, hii leo ni mara kwanza, nakwambia kawaida tu. Nikija nikikuona tena unatembea na mtoto, yani nitakuja kufanya kitu kibaya. Sitaki mazoea na mdogo wangu. Sio unaelewa vizuri? Ah, pita hivi bwana. Pita hivi babu. Alafu na wewe. Wewe. Twende nyumbani.
Ila kaka umezidi.
Twende nyumbani.
Ulivyo unaweza ukanisaidia shida zangu?
Mimi siwezi kukusaidia hizo changamoto zako, bali nina uwezo wa kufanya ukawa na furaha japo kidogo.
Kivipi?
Basi sikiliza hiyo stori yangu. Mimi kipindi nipo shule nilikuwa mbumbumbu sana. Sasa siku moja mwalimu wangu akaniuliza, maandazi matano, toa matatu, yatabaki mangapi? Nikamwambia mimi, ukinipa na chai, alibaki hata moja.
Samahani, nadhani sijakosea kukuona. Kuna siku tulikutana ukiwa na mwenzako mmoja maeneo ya La Stamina kwa mama yake Juma.
Na ndiyo tushawahi kukutana, hata mimi nakukumbuka.
Jambo zuri. Nashukuru sana kukuona leo hapa. Unajua kuna jambo limekuwa likinitatiza sana kutoka kwa rafiki yako.
Na kuna shida gani?
Nadhani unakumbuka kitu kilichotokea siku ile. Nilitegemea yaishe, lakini bado rafiki yako amekuwa ni kidudu mtu sana katika mahusiano yangu. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya mahusiano yangu yanakosa amani, yanakosa furaha, yanakosa utulivu. Hatuna maelewano kabisa baina yangu mimi na mke wangu. Dhumuni la kukuambia, la kuita hapa ni kukujulisha kwamba kaa kitako na rafiki yako uongee naye. Nampenda sana mke wangu, nampenda sana zaidi ya sana. Isije kafika wakati nikachukua maamuzi ya kiume, isije kafika wakati tukalaumiana, tukabadilishana majengo, nikaja nikaonekana mbaya. Leo nimekuita wewe, nimeongea na wewe. Juzi nilikutana naye mwenyewe nikaongea naye, lakini maneno aliyonijibu ilikuwa ni shoma. Amefika hatua ya kunitishia, anasema kwamba atafanya anavyoweza, ikiwezekana ataharibu hata mahusiano yetu. Amesema kwamba yeye ana uwezo wa kufanya chochote akampata yule mwanamke, kwamba yeye ana uwezo wa kupindua meza mahusiano yangu. Hivi anajua maumivu niliokuwa nayo mimi ndani ya moyo wangu, na maumivu makali. Kwa please nakuomba kaongee naye kabla uvumilivu hujanishinda baadaye.
Unaonekana una vituko sana. Maana kwa sababu nilikuwa na mawazo mpaka umenifanya nina furaha hapa. Haya, kwa hiyo mimi nipo hapa kwanza.
Alafu mimi pia ni mvuvi mkubwa wa samaki. Huko nilipotoka hakuna samaki hata kichembe. Naona kama huko kuna samaki wengi sana.
Sawa. Wewe umejuaje sasa kama huku kuna samaki wengi? Na wewe bado ni mtoto mdogo. Kumbe hadi unavua samaki?
Kwa nakutania tu. Basi sawa, huko nilipotoka nimeacha vinyavu vyangu vingi sana. Wacha nikavikague.
Haya sawa, karibu mtoto mzuri.
Bye.
Haya, karibu. Yaani vitoto vingine bwana, eti kimenidanganya hapa hapa. Kinasema kinavua samaki. Simu yangu. Simu yangu kwani si nilikuwa nimeiweka hapa kwenye viatu?
Cha kwanza nikupe pole. Alafu cha pili, haya mambo mimi nilijua tayari yameshakwisha. Lakini unavyokuja kunisimamisha na kuniambia kwamba haya mambo bado yanachipuka na yeye kuna chokochoko bado anazianzisha kwako, Unakuwa unanichanganya sana, yaani unanivuruga. Lakini pia unajua ukitaka kuishi na chizi na wewe jifanye kama umepungukiwa akili kidogo ili muelewane. Nachomaanisha kwamba kuishi na ndugu yangu mimi Nodi inahitaji akili tu na sio nguvu. Yule ni mwanadamu na ana mapungufu. Na kuja kwako mnavokutana sehemu sehemu akawa anakutishia, sio kwamba anamaanisha, hapana. Mimi namjua ndugu yangu yule, ni kwamba anaona aibu kwa kile kitu ambacho kilitokea. Ili kukwepa ile aibu, mnapokutana lazima ajifanye anakutisha ili atafute njia ya kutokea. Hivyo usichukulie hasira na ukamaindi ukajua kwamba anamaanisha kwamba anachokisema atakifanya. Hapana, hayupo hivyo. Na pia nikwambie kwamba kila kinachotokea basi we nisamehe, kwa sababu mwanaume ameumbwa na uvumilivu, alafu ameumbwa na kitu ambacho kinaitwa kusamehe. Hivyo ndo mwanaume alivyo.
Napokea ushauri wako, nitaufanyia kazi, ila mimi ni binadamu na tabia ya kuchoka. Nitakapochoka ndio nitajulikana, je, huyu ni binadamu ambaye ameumbwa na udongo, aliumbiwa simba au aliumbiwa chui au ameumbwa kwa moto kama ni jini? Hapo baadaye ndio mtajua kwamba tofauti yangu mimi na yeye ipo wapi. Nakea sana kuhusu mapenzi yangu, napenda mke wangu.
Acha nikutakie siku njema na nikwambie asante sana kwa moyo wako wa kusamehe kama hivyo na kupokea mawazo ya mtu mwingine. Nikutakie pia siku njema.
Sawa, acha nituagane tu siku nyingine.
Pamoja.
Anko, hakikisha unafanyia kazi.
Sijali, imeisha.
Udugu huo.
Poa, mambo.
Ona mwenyewe umetulia, huna wasi.
Ah, kamie tena.
Kwa raha zako mtoto wa kike. Ndio umetulia mtoto wa kike, huna wasi. Unazidi kunenepa tu.
Za kunisusa mpenzi.
Ah, safi. Maendeleo yako
Hayo ndo kwa nao ya roho shoga. Yamenifika hapa. Unajua amenifika hapa? Nikikwambia amenifika, amenifika.
kama yapi?
Na mtoto, lakini kama nimeenda kumwomba mzimu. Mtoto huyo, yani kila kesi hapa za kwake. Unajua kila kesi za kwake? Leo kaja huyu kamkaba, leo kaja yule kafanya hivi, leo kapoa barua za chuoni hajaleta. Ah, kanishinda, simuwezi. Unajua simuwezi? Nimeamini mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Ana umri gani kwanza mtoto mwenyewe?
Hapo ndo nachoka mimi. Ndio hapo ndo nachoka mimi. Ni mtoto wa miaka 10 tu.
Miaka 10. Makubwa. Nikupe pole.
Madogo yana nafuu. Nishapoa shoga yangu. Na ndio maana uko na muda wote nimekuja. Jasmine njoo, Jasmine njoo. Nahitaji nikuelezee. Jasmine nina ulezi. Sina msaidizi, sina yoyote.
Shikamoni.
Marahaba.
Malaba. Mbona mtihani?
We Daudi,